Noah, kwa nini unafata nyayo za babako mwanangu? Mimi nimelizika na haya maisha tulionayo. Furaha yangu ni kuwa na wewe tu mwanangu. Mbona unataka kujiingiza kwenye matatizo? Kumbuka haya matatizo ndiyo yaliyoondoa uhai wa babako. Mwanangu, kwa nini unataka kufa kama babako lakini? Eh? Ah.
Mama, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unaridhika na haya maisha ya kimaskini ambayo tunayo, si ndivyo? Eh? Mama, kumbuka baba alikuwa ni tajiri, tena hakuwa tajiri mdogo. Ni mtu ambaye alikuwa na pesa zake, alikuwa na mali nyingi. Leo tunaishi maisha ya kijinga kama hivi mama. Maisha ya kimaskini ambayo hatukustahili kabisa. Eti kwa sababu tunaogopa watu wachache wajinga ambao ni wapumbavu tu, wajinga mbwa, yani ni wajinga wajinga mama. Mimi siwezi kuishi hivyo mama. Maisha ya kimaskini, maisha ya uoga mimi siwezi. Mimi nitahakikisha hizi mali nazirudisha kwa vyovyote vile mama. Lakini siwezi kukaa kimya. Mimi sitarudi nyuma mama. Kwenye hili utanisamehe, siwezi.
Noah, hata babako alikuwa mbishi hivi hivi, matokeo yake akafa. Noah, hebu fikiria, mimi mama yako nikibaki peke yangu, ni nani atakayeniangalia? Hebu acha kufuatilia haya mambo, kaa nayo mbali. Maisha haya mimi nimeridhika nayo mwanangu, nitaishi tu. Ah.
Mama, kikweli mimi nakupenda sana. Na unalifahamu hilo. Lakini mama, samahani. Kwenye hili hautaweza kunizuia. Na sitakaa nirudi nyuma. Samahani sana mama.
Sitaki pesa zako, mimi nakuhitaji wewe Noah.
Maendeleo yake sio mabaya sana. Hali yake inazidi kuimarika kadri siku zinavyozidi kwenda. Kikubwa zaidi cha kuzingatia, mgonjwa anahitaji muda wa kupumzika kwa ajili ya kuepusha msongo wa mawazo. Ale kwa wakati na anatakiwa aanze mazoezi.
Mimi nashukuru sana dokta, umekuwa kipaumbele sana kumjali mpenzi wangu. Sina chingine zaidi ya kukwambia asante.
Ni wajibu wangu kama daktari kuhakikisha mgonjwa wangu anakuwa sawa. Kuna dawa hapa. Hizi utampatia endapo atahisi maumivu yoyote. Sasa mimi niwache. Jioni njema. Mgonjwa, ugue pole.
Naombeni kupita.
Hii eti naombeni njia. Wewe dogo kavu nini wewe? Mimi niliwaambieni, huyu akija kwa utambata haja kutupaluza wenyewe ndio hivi sasa.
Wakaniki, nisikilize kwa makini. Unajua kuna vitu kichwani vinanichanganya. Mara mwisho mbichi boy anaaga maskani aje kumchukua dada yako aende magetoni. Alafu sasa hivi dada yako tunamuona, wewe mwenyewe maskani ufiki, mbichi boy hatumuone, atueleze mbichi boy yuko wapi.
Nimeamua kubadilisha mfumo wa maisha yangu. Kwa sasa nahitaji kuishi maisha ya amani tu. Na kuhusu Onagwa, sijui wapi alipo. Labda niwashauri kitu. Mngeendelea kumtafuta mtaani, na ikishindikanika mkamwangalie kituoni, maana mnamjua mwenendo kwa kuharibu.
Utuo au sio?
Kiulizo. Rasi. Msijitoe ufahamu. Bila shaka mnanijua fika mimi ni nani. Kwa hiyo msitake kuniforce nikarudi nilipotoka.
Fanya hata kutungia buku basi.
Mtoto,
Maana tadharau.
muda wa shule huu, sio kuomba hela, sawa?
Mkuu, hawa vijana ndo wanaofaa katika majukumu yetu.
Kaeni tayari kwa majukumu.
Shetani siku zote akibadilika anakuja kuwa malaika. Sasa leo tunakuja kumuona ndugu yetu Kaniki ameweza kuja kuwa malaika, tena amekuwa mtu mzuri sana. Hii ni baada ya kuona Nagwa tayari ametekwa na yule kaka yake na Chris. Basi baada ya kutekwa sasa, Kaniki kitu alichoweza kukifanya, alimuona Nagwa anaingizwa kwenye gari. Yeye kitu alichokifanya ni kumuuliza yule jamaa, kwa sababu kaka yake na Chris alimfuata Kaniki na kumwambia, vipi wewe? Basi Kaniki akamuuliza, kwani wewe jamani nani? Mbona mimi sikuelewi? Kila siku unanifuata kitaa na kwenye harakati zangu zote wewe huwa unatokea. Mimi sikujui na wala sielewi wewe huwa unatokeaga wapi. Lengo lako ni nini? Maana unaingiliaga sana mitikasi yangu. Kaka yake na Chris akamwambia, haya yote nayafanya kwa sababu ya Chris. Hata huyu Nagwa aliyeweza kutekwa, yeye ndiyo chanzo cha Chris kuweza kuumia. Kwa hiyo vitu vyote ninavyovifanya ni kwa sababu ya Chris. Lakini sasa nataka nikwambie kitu. Yule Chris ambaye nyie aliyekuwa anawasaidia tayari amekufa sasa hivi. Kwa hiyo kitu nitakachokifanya ni kuweza kukupa pesa. Yule mwokozi wa familia wenu ameweza kufariki. Kwa hiyo nakupa pesa kwa ajili ya kuipeleka katika familia yako na wewe ukaendelee na maisha yako mengine. Hata huyu anayeondoka hapa sidhani kama atakuwa mzima, kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha Chris kuweza kufariki. Basi hapa sasa ndipo mtinange unapoweza kuja kutokea na matatizo yanapoweza kuanza. Je, nani aliyeweza kubadilika na kuwa malaika sasa? Twende pamoja mpaka mwisho. Kaniki sasa hivi amekuwa malaika. Kaniki amekuwa mtu mzuri sana. Kaniki ameweza kuelewa nini ya baada ya yale kuweza kuambiwa kwamba atapewa pesa, na ni kweli ameweza kupewa kibunda cha maana na akakipeleka mpaka katika familia yake. Hii yote ni kuweza kujiepusha na yale matatizo, na aliambiwa akae atulie, kwa sababu akiendelea kitamkuta kitu, na ameweza kuogopa tayari kuona kama yule mbabe wao ambao wao wote walikuwa wanamuogopa, yule aliyekuwa muuni, na ameweza kufanyiwa kitu cha uhuni zaidi kuliko alivyokuwa muuni yeye. Basi Kaniki akarudi katika familia yake na kuambia, hapa kuna kitu kimoja tu, yule mtetezi wa familia yetu, mwokozi wa familia yetu tayari amevuta kamba, na hata huyo Nagwa sidhani kama atakuwa yuko hai, kwa sababu wakati namfuatilia niliona kuna watu wameweza kumteka na kuweza kuondoka naye, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha Chris kuweza kufariki, na sidhani kama hata huyo Nagwa atakuwa bado yuko hai, itakuwa amekufa. Lakini haya yote yanatokea, Botua akawa anaendelea kutoa ushauri na kusema, mimi nina jambo moja tu la kushauri. Baada ya kuona Kaniki ameweza kutoa kibunda cha pesa na kuwaambia kwamba pesa hii hapa tumepewa kwa ajili ya kuendeleza familia yetu. Basi Botua yeye kitu alichokifanya ni kuweza kuwaambia ndugu zake, mimi nina ushauri. Ushauri gani huo? Kila mtu akamshangaa Botua na kumuuliza, unataka kuongea nini? Botua akasema, Kwa sababu sisi sote tuna machungu na tuna mawazo juu ya mwokozi wa familia wetu, basi inabidi tu hapa tukanunue bia mbili mbili tuweze kujipoza. Kila mtu akamwangalia na kumwambia, hivi wewe una akili kweli? Kaniki akageuka na kumwambia, oya baharia, jishikilie basi, achana na hizo pigo, wala usituletee habari ambazo hazieleweki hapa. Unasikia? Jiangalie, kaza, sawa. Butua akatulia kwa sababu anamjua Kaniki sio mtu wa kawaida. Kaniki ni mafia kuliko anavyofikiria. Lakini hapa kuna kitu kinaelekea hakipo sawa. Kaniki na yule kaka yake na Chris kwa nini wameongea kirafiki? Na nini kimepelekea wao kuweza kuongea kirafiki? Itakuwa tayari Kaniki na yule jamaa itakuwa anajua kitu. Yule kaka yake na Chris atakuwa anajua mfumo wote wa Kaniki na atakuwa anamuelewa vizuri sana Kaniki kwa sababu hajamzuru wala hajamtishia. Cha maana tu ni kuweza kumwambia kwamba atampa pesa ili akaisaidie familia yake. Je, huyo ni nani? Basi twende moja kwa moja mimi na wewe mpaka mwisho ili tuweze kujua nini kitakuja kutokea. Na kama unaikubali Sikitu, basi wewe weka makopakopa hapo chini. Pia usisahau kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Je, una nini cha kumshauri Kaniki? Lakini Kaniki alikuwa baada ya yale yote aliyoweza kuyaongea katika familia yake, akatoka na kubadilisha maisha yake. Sasa amekuwa mtu mzuri, ameacha tena kuvaa nguo za kiuni. Lakini alipokuwa akipita mtaani akakutana na wauni sasa, wale masela ambao walikuwa wanaishi nao. Basi baada ya kumuona tu akamwambia, we vipi, mbona unatuletea pigo hizo? Alafu mbona habari zako hatuzielewi? Kaniki akamwambia, samani, naomba nipite. Leo shetani amekuwa malaika. Basi wakaanza kumletea manjegeka na kuanza kumletea mauzauza, huku akimwambia, tulijua tu ukija kuota mbawa wewe utatusaliti na utatupoteza wote. Umeona sasa, muuni alisema anakuja kwenu, lakini mpaka leo hatumuoni. Baharia ameelekea wapi? Akaambia, mimi sasa hivi sitaki tena shari, na nadhani mnanijua nilikuwaje. Nimeamua kubadilisha maisha yangu na kuwa mtu mzuri sasa. Naomba nipite. Nyinyi wote mnanijua vizuri sana. Kwa hiyo sitaki muweze kunirudisha kule nilipokuwa. Naomba muweze kuniacha niweze kupita. Basi Kaniki akapita katikati ya wauni kwa sababu anamjua Kaniki alikuwa ni mtu wa aina gani. Je, Kaniki akitoka hapo atakwenda kufanya kazi gani? Inaonekana dhahiri kabisa Kaniki atakwenda kushirikiana na ndugu yake na Chris ambaye ni kaka yake. Kwa hiyo Kaniki atakuwa ni mpelelezi na ni shushushu wa kaka yake na Chris ili kuweza kumfuatilia Noah na kuweza kujua Noah anafanya nini, kwa sababu yule tayari itakuwa tayari amejulikana. Kwa hiyo sasa kitu atakachokifanya watamtumia Kaniki na kile kijicho chake, hawataweza kumjua tena kwamba yeye anatumwa na kaka yake Chris. Kaka yake na Chris sasa anazidi kuongeza jeshi na jeshi linakuwa imara. Jeshi lake likiongezeka, Noah atakuwa yuko tabuni, lakini Noah na Irene tayari vitu vimeweza kuwaka, tayari wameweza kuzinguana na tayari Noah amemwambia Irene kwamba asiingilie. Sasa hivi ni mwendo wa kutumia nguvu tu. Ameichoka ile mipango yake ambayo haiwezi kutimia kila siku. Amechoka zile triki zake ambazo hazina mafanikio. Kila siku wao wamekuwa wakufeli tu. Basi Irene baada ya kusikia hivyo akamwambia Noah, sasa unapoondoka hapa hakikisha usirudi tena nyuma. Wewe nenda kafanye mipango yako. Tena achana kabisa na kila kitu ambacho kinanihusu mimi. Wewe fanya mipango yako, achana na mimi kabisa. Basi Noah akaondoka, lakini Noah anapoondoka, mama yake nyumbani anaangalia ile funguo wakati yuko jikoni anatafuta vitu, anaangalia ile funguo na anakumbuka Noah aliishika ile funguo akitoka katika kile chumba ambacho baba yake alikuwa anakaa mwanzo. Basi alipoenda kuingia tu mule akakuta mipango yote ya Noah na akakuta kila kitu ambacho Noah anakifanya. Baada ya Noah kurudi, mama yake akamwita na kumwambia, mwanangu, hiki unachokifanya sio kizuri. Hata baba yako na yeye alikufa kwa sababu hiyo hiyo ya kufuatilia mambo ambayo hayaeleweki. Noah akamwambia, mama, mimi siwezi kuacha, mimi siwezi kugairi, nitafuatilia kila kitu ambacho baba yangu alikifanya.
Baba yangu alikuwa tajiri sana na siwezi kuridhika na maisha haya ya umaskini. Baba yangu alikuwa na pesa, na siwezi kuziacha zinateketea kwa ajili ya wajinga fulani tu, kikundi fulani cha wapumbavu. Mimi nitalipiza na nitafanya kila kitu. Kwa hiyo mama yake na Noah tayari ameshaweza kumkanya Noah, lakini Noah hakutaka kusikia na ameingia ndani, amechukua begi na pesa amempa mama yake na yeye kutokomea huko alikokwenda anakwenda kufanya nini. Lakini upande wa Grace na baba yake kuna vita tena. Basi baba yake Grace alienda ofisini na kuweza kutangaza kwamba yeye anatangaza share zake zote sasa hivi mmiliki wake ni Chris, hakuna mtu mwingine atakayeweza kuzimiliki ila ni Chris tu. Hii yote imetokana na nini? Hapa tunakuja kuonyeshwa baba yake na Grace alikuwa tayari wameweza kuzinguana na Grace, na Grace alimwambia mtu ambaye anatakiwa amiliki share zako ni Chris, achana na Noah. Inaonekana kuna kitu tayari Grace ameshaweza kukijua kinachotoka kwa Noah na ameshajua nini Noah lengo lake. Mpaka sasa tayari Noah kila kitu chake kitakuwa kimedhihirika na mipango yake itakuwa imedhihirika. Basi mimi na wewe sina mengi ya kukuambia zaidi ya kujionea mapicha picha tu ili uweze kufika na mimi mpaka mwisho. Basi twende pamoja, usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Na wakati unaweka komenti yako pia usisahau kubonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini ili uwe wa kwanza kila siku kuweza kupata kazi mpya, na wewe utakuwa wa kwanza kuziona unapobonyeza alama ya kengele kisha ubonyeze neno all. Alafu baada ya hapo wewe ndiyo utakuwa wa kwanza kujua nini kinaendelea katika mtinange huu wa Sikitu. Basi Chris ametoka hospitali, lakini tatizo alilokuwa nalo ni la kupoteza kumbukumbu. Je, atamkumbuka Sikitu? Je, ataendelea kubaki na Grace? Hapa kuna maswali matata na kuna maswali mengi sana. Chris yupo na Grace wakiwa wanabembelezana, huku dokta akiwa anamwambia anatakiwa aweze kupata muda mrefu wa kupumzika, anatakiwa ajue kila kitu, na tayari Grace anaona hii sasa ni kwake ni nafasi, lakini Chris atakuwa tayari ameweza kumsahau Sikitu. Je, Sikitu atakuwa katika hali gani? Nagwa pia atakuwa katika hali gani? Je, Sikitu na Nagwa watarudiana? Twende na mimi mpaka mwisho ujionee kitu gani kinakuja hapa, maana kizaazaa sio cha kawaida.